Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde.
Mwanaume wewe. Na wewe unajiita mwanaume kweli? Aran. Umeshindwa hata kuheshimu hata kidogo. Hivi unashindwaje kumheshimu mwanamke wako?
Ndugu jamaa na marafiki, nashukuru sana uwepo wenu hapa.
Kibaya zaidi ni mjamzito. Yaani wewe ni mshenzi kweli wewe. Wenzako wanaotafuta watoto usiku na mchana. Ana kasoro gani yule Kamila? Mwanamke mzuri ameamua kukubebea mtoto wako. Wewe unashindwa kumrespect hata kidogo.
Nilikuwa nataka niwaite watoto wangu, mabinti zangu hapa mbele washuhudie tukio hili. Kwa hiyo naomba Michelle aje hapa mbele pamoja na Isabella.
Tumekaribia ila tunasikia njaa jamani, njaa ni kali mno.
Ah, simama hapa.
Utaniumiza nini?
Ah, hivyo una akili wewe Kamila wewe? Umefanya nini sasa pale? Unatia aibu kwenye shughuli za watu, inakuhusu nini wewe?
Nilichokifanya cha ajabu hapo ni kitu gani?
Acha ujinga. Kuwa kama mwanaume. Simamia majukumu yako. Yule ni mwanamke wako.
Sasa shoga yangu ngoja nikwambie. Yaani wewe hapo tulia. Shikilia hapo hapo uliposhikilia kuna mihela. Yaani usiende ukaenda kung'ang'ania kwa kile kingasti chako chenyewe hakina kitu. Kinajijua.
We, Kamila vipi?
Shenzi mkubwa wewe.
Eh.
Isabella, mtulie.
Kamila, nitakunyoosha mbwa wewe.
Isabella, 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 nyamaza, nyamaza.
Huyu hana akili huyu.
Wewe Alan nini?
Hana akili huyu, ana mapepo huyu bwana.
Alan.
Wewe uninyoshe mimi?
Wewe Kamila, nyamaza. Mbona uone?
Hebu wewe, hebu tena nikalie kimya wewe kaka. Yaani wewe kaa kimya.
Wewe uwe na heshima na watu wewe. Wewe vipi?
Wewe unaongea kama nani? Wewe nani?
Wewe naye unaongea kama nani? Afu Brand, kama umejitolea kuwa memba katika familia hii, basi ni jukumu lako kuhakikisha unatunza hadhi ya hii familia.
Yaani hata sielewi. Njia nzima tunaongea kitu gani? Njia nzima akiishi.
Hivi wewe nani kakwambia umoja na Kamila?
Kamila ana tatizo gani kuwepo kwenye hiyo sherehe?
Na kwa nini huniheshimu? Na kwa nini hunithamini?
Unajua mimi hapo sijaona tatizo liko wapi.
Unaongozana na Kamila. Leo katia aibu katika sherehe nzima, katia aibu manake nini? Mtu na heshima yangu mimi.
Hivi kwa nini unamchukia Kamila?
Simpendi na simtaki. Mtu mshenzi kabisa, mnafiki. Au mnakoana nini?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Maneno gani ya kishenzi? Mimi ni mke wako, unawezaje kuniambia kitu kama hicho?
Asante kwa kunipa zawadi yako. Lakini nachokuambia kitu kimoja. Kama unampenda Kamila, nenda. Talaka yako itakufuata. Lakini kama unampenda mimi na ni mmeo wa ndoa wa halali, sitaki nikuone Kamila unaongozana naye, hata kusikia unaongea naye katika simu. Amri moja, ujumbe senti, ujumbe umefika. Mbavu.
Maisha ya bongo utakuta.
Kiukweli kabisa mimi sikupendezewa kabisa na yale matendo yako ya siku ile kwenye party Camila. Sio mimi tu. Nadhani kila mtu akupendezwa. Kingine umetia aibu. Yaani kwanza umejitia aibu wewe mwenyewe. Pale kuna watu kibao, hadi kuna mabosi zako. Kwa nini umefanya kitu kama kile? Kibaya zaidi, Adrian hajanielewa kabisa kuhusiana na swala lako. Anadai mimi ndo nimesababisha. Yaani hata sielewi maana yake ilikuwa ni nini. Kwa nini ulifanya vile lakini?
Serena, mimi najua nimekosea, sina hata cha kujitetea, nashindwa nianzie wapi. Ndio maana nimekuja hapa mapema kabisa, naomba unisamehe. Naomba uniombe msamaha kwa bosi Adrian. Yaani alikuwa kusudio langu kabisa, ni pombe.
Yaani sijui hata nitaanzia wapi. Kwa sababu yani ungejua jinsi tulivyogombana kwa sababu yako. Sijui itakuwaje. Yaani kwanza hapa akija akikukuta sijui itakuwaje. Yaani mimi nimekuita hapa kwa sababu nikuambie tu. Karibu. Karibu.
Oh. Ulifikiri sitakuona eh? Ulifikiri sitakutana na wewe? Ulihisi kama vile sasa ndio umepotea kwenye dunia yangu, sitakukutana kabisa na wewe kwenye maisha yangu yote, si ndio? Okay.
Bland.
Ulikuwa unafanya vile, lengo lako ilikuwa ni nini? Yaani ulewe wewe, ulikuwa unatafuta umaarufu, ulikuwa unajiseksisha au ulikuwa unataka nini?
Blandi.
Did you think wewe na mimi tunafanana kweli?
Blandi, naomba samahani.
Yaani mimi naweza nikashare na wewe mwanaume? Hivi hebu angalia chini mpaka niangalie chini mpaka juu. Wewe unaweza kuolewa na Edward? Au lengo lako lilikuwa ni nini?
Blandi. Blandi, stop it.
Wewe nataka kuomba samahani kujifanya unajua kugombana wewe.
Stop!
Yaani ukome.
No. Camila, Camila, sogea basi. Hivi ni nini lakini?
Nini?
Tulia basi kwanza.
Alichokifanya jana kizuri. Alichokifanya kizuri.
Hata kama sasa ndio kugombana.
Lengo lake lilikuwa ni nini? Nini maana yake? Okay, lengo lako kwa nini? Lengo lako ni nini?
Unataka kugombana basi tusogee pale tukagombana.
Wapi? Na nani?
Camila. Ah, si ndio nimenyamaza bado anaongea unataka tugombane.
Camila.
Twende pale tukagombane vizuri.
No, no, no.
Blandi.
Yaani lingenipata wewe mwenyewe mwenyewe.
Mshenzi mmoja wa kimataifa. Sasa nakwambia hivi, from now
Blandi.
Bwana Edward, unajua naamini msemo ambaye aliniambia babu yangu kwamba kitu kinachoisha shetani ni miongoni mwa sisi binadamu. Sababu shetani sio mdudu ambaye ana mapembe mawili, ana jicho moja sijui. Zile zote ni fikra za binadamu, lakini shetani ni miongoni mwa sisi binadamu. Mahali penye watu 50 ujue 10 watakuwa mashetani. Kwa hiyo kwa yale yalitokea jana, na kuomba samahani sana ndugu yangu, na tena unisamehe.
Yeah. Mzee Adrian, nimekuelewa.
usiingie kwenye anga zangu mbwa wewe. Then huwezi kujifananisha na mimi ever.
We anga zako nikatafute nini? Kuna nini yani cha ziada ambacho siwezi kukipata?
Dada, ulikuwa unaingia unataka nini? Niache. Niache.
Samahani, naomba sikiliza bwana, tunaweza tukaongea ya mambo.
Stupid wewe.
Kwa nini kutulia?
How? Okay, alikuwa anafanya vile iwe nini? Ulikuwa unataka nini dada? Umaarufu? Unahisi mimi na wewe tunaweza kushia mwanaume?
Umemaliza?
Angekuwa anakutaka si angekuwa wewe si unafanya kazi pale. Kwa nini ametafuta nini? Aya, ulikuwa unatafuta nini? Kitu gani?
Blandi.
Mbwa mmoja wewe, nimalize nini?
Umemaliza? Yaani kama una shida ya kugombana twende pale. Naona unaongea sana wewe.
Wa kufanya nini?
Na nimeshasamehe, unajua eh? Kwa hiyo ila nimeshangaa sana kumuona Camila jana, wakati Camila ni mtu ambaye kabla hajatoka hapa siku ile ile nilimwambia aondoke hapa, alinitolea maneno machafu sana.
Mr. Edward, kabla hujaendelea,
Na sikuelewa, yani sikuamini kwamba anaweza nikamuona pale. Alafu nakuja kushangaa yeye Camila na mkeo mzee, urafiki ni tangu lini? Kwa sababu inabidi umwambie mkeo.
ameleta mfarakano sana nyumbani, na kisa cha kuambia hivi ni kwamba nimemkataza mke wangu asiwe na karibu na Camila, na hivi ninavyokuambia bado kuna ugomvi nyumbani, mke wangu amesusa.
Twende
Camila.
Mpuuzi wewe.
tukagombane, usiotaka tugombane. Ah ah.
Camila. Camila.
Okay, listen. Nilishakwambia huyu snitch. Niseme mangapi ya kwako mimi najua. Niseme? Niseme. Niseme? Najua mangapi ya kwako.
Blandi.
Okay, sikiza. Nilishakwambia chagua mimi au huyu stupid.
Tafadhali.
Kati yangu mimi au stupid. Na nilikwambia kabisa na nitaendelea kukwambia. She snitch.
Ndio maana yake. Yaani yule inabidi mmuangalie sana. Nimeshangaa sana kumuona mkeo wanaongozana na Kamila. Sio rafiki mzuri yule. Leo amekuja kuniomba msamaha. Kwa hiyo ina maana yule ni saa mbovu.
Sio saa mbovu, ni shetani lile. Sio binadamu. Kwa sababu mtu ambaye ni binadamu hawezi kufanya vitu kama vile.
Ya ngoja tuangalie. Okay. Mimi nimeshasamehe. Ngoja tuangalie kwanza itakuwaje.
Ametia dosari sana katika sherehe yako.
Basi ilikuwa ni hayo mzee, nilikuwa nataka. Nashukuru sana kwa kutambua hilo, ila umsisitize mama urafiki na Kamila.
Hicho ndio kitu kinachogombana mimi na mke wangu. Kwa sababu mke wangu nimeshampiga marufuku karibu mara tatu, lakini bado hasikii. Na anajifanya mambo ya ofisi anajua sana. Anakuja anamuelezea mke wangu.
Basi sawa mzee, sawa. Naona ngoja tuendelee na mambo mengine.
Sasa lakini yale yamekwisha.
Ya, sawa sawa mzee, kama kawaida.
Yako vizuri. Asante.
Okay?
Sasa usiniambie swala la kuchagua. Nyinyi wote ni muhimu kwangu.
Kwanza sasa hivi ukinitaka mimi njoo kwangu, kibaki na huyu mbwa na wale wako uingie kwenye anga zangu mbwa wewe.
Blandi. Blandi. Kamila, umeshindwa kunyamaza. Lakini si unajua kila kitu ulichokifanya. Haya ndio mama nilikuwa nakuambia toka mwanzo.
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Hakuna mtu yoyote aliyopendezewa na jambo ulilofanya siku ile.
Serena, si nimekaa kimya hapa amekuja jamani huyu dada.
Yeye ni ilikuwa ni siku yake. Hata kama ingekuwa ni wewe ungekasirika.
Sasa Serena wewe unakasirika, unakasirika. Mimi nimekaa kimya kabisa, nimekuwa mpole, anaanza kunitukana.
Hata wewe ulikuwa na wewe umeanza pia.
Matusi ya nguo.
Ungekaa kimya kusingetokea haya. Hapa ni nyumbani kwangu. Hivi mume wangu angekuja makakuta mgomvi kama ingekuwaje hapa? Mnanisababishia mimi matatizo.
Basi nimekosea, samahani.
Okay. Ila inabidi tufanye kitu kuhusu hili jambo. Sababu nadhani kila mtu limemkwaza. Usijali, najua wapi tutaanzia.
Sorry. Niambie. Vipi?
Hivi Michelle, mbona unanidharau sana?
Unamaanisha nini?
Yaani kweli wewe ni wa kushtuka kuniuliza mimi namaanisha nini? Yaani hujui kilichokuwa kinaendelea? Ndio kunipenda unaposema siku zote unanipenda? Au kwa sababu mimi umenisaidia sana basi lazima ndio unanifanyia chochote unachojisikia?
Gail, please. Uniambie nimefanya nini?
Mbona mnaacha dharau basi?
Maisha ya bongo utakuta siri nyingi michongo imejificha.
Yaani kama wewe unipendi au ulikuwa unanichukua kama kunijaribu, niambie. Sio unanilinganisha mimi na watu wasioeleweka eleweka. Mimi najielewa na najiheshimu japokuwa ni maskini lakini najielewa na najiheshimu, naelewa Michelle.
Yaani Mungu mwenyewe ni shahidi, sijui hata unaongelea nini Yesu wangu. Nimefanyaje?
Mbona unajipodoa sasa hivi?
Nimetoka washroom, nikaa nimenawa mikono, nikaa nimenawa huku na uso. Ndio nimekuja hapa nikaa najiangalia uso wangu umekaaje.
Na Denzel naye toka chooni kuna mikono na uso.
Jamani, Denzel kaingia humu ndani alikuwa ananiuliza kwa nini sipokei simu yake na nini. Baby, don't tell me kwamba unanihisi mimi na Denzel.
Usini baby baby basi Michelle, imekuwa kila siku nikija na kusikiliza. Kila ninachokikosea lazima nikuombe samahani. Kwa nini unashindwa kukubali kitu kidogo kama hiki na nimekukuta? Saa hizi Michelle na kujua wewe saa hizi unajipodoa. Yule naye katoka nguo zote ziko wazi anavaa. Mlikuwa mnafanya nini huko ofisini?
Maybe nimuite Denzel mbele yake nimuulize. Yaani mbele yako nimuulize.
Haina haja.
Gail, please usinifanyie, yani kama kuna kitu labda unataka kukifanya afu then unaamua kutafuta sababu, niambie. Lakini unani accuse kwa kitu ambacho sijafanya.
Kwa hiyo umeamua nigeuzie story kwamba ni mimi sasa nataka kufanya kitu. Sio wewe ulikuwa unafanya na yule sijui Marekani sijui nani, si ndio?
Toka wapi pote hivi baba?
Umemuona alivyotoka?
Katoka hapa kawaida.
Hivi kweli kama mimi yani wewe unavyoniambia hivyo, yeye ametoka anaweka nguo vizuri anavaa. Wewe nakuja na kukuta unajipodoa. Mlikuwa ofisini huko wawili.
Subiri kwanza, umemkuta anafanyaje?
Nguo anavua kabisa, anavaa vizuri nguo na nini, anapita ananiangalia anacheka. Yaani kama kunionyesha kwamba mimi nitabaki kutumiwa tukawa kama messenger, si ndio?
Yesu wangu. Jamani, mimi sijui kitu gani kimetokea nje, lakini Denzel katoka hapa na nguo zake zimefungwa, kafunga vishikizo kama ulivyofunga wewe hivyo. Gail, usinifikirie hivyo, mimi siko hivyo. Yaani Yesu wangu. Mimi nampeleka wapi Denzel? Denzel mimi ni rafiki yangu, tena sio rafiki yani, ni family friend kwa sababu babake na baba yangu ni marafiki. Kwa ile katika kukua tumekuwa pamoja na ni rafiki yake sana Isabella, sio mimi. Sina hata mazoea naye ya hivyo yani. Siwezi Yesu.
Kwa hiyo sasa alikuja kufanya nini ndani?
Gail, I swear to God.
Sasa unafanya nini Michelle? Hebu amka, amka, hebu amka.
Yani no, yani sijui nifanyeje ili unielewe,
Michelle, Michelle, hebu amka, amka basi ukae kwanza.
sijawahi hata siku moja kufikiria Gail hicho anachoni accuse. Hata siku moja sijawahi kufikiria.
Sikiliza Michelle. Wewe ni mwanamke mrembo sana. Mkarimu. Kila mtu anakupenda hapa ofisini. Kwa mimi kijana mdogo tu nilokuja juzi kwenye familia hii na ofisi hii, ghafla kuwa na mahusiano na wewe, lazima nitakuwa na vita, napigwa na watu wengi sana. Nadhani hilo unalielewa na umeshaliona. Kwa mimi lazima niwe makini na kitu unachokipenda. Nilikwambia wewe ni nani? Ni maji, mimi ni samaki. Sasa kama mimi sitahakikisha maji yangu hayakauki muda wote au watu hayachezee kuyachafua, itakuwaje? Lazima niwe na wasiwasi napoona mtu kama yule anafanya vitu kama vile.
Baby,
Lakini usijali. Ila mimi sipendi tu hii hali inakuwa inajitokeza mara kwa mara. Na kuheshimu, najua unaniheshimu na mimi naamini unanipenda kama ninavyokupenda mimi. Basi ibaki kwa hivyo.
nisikilize mume wangu.
Mwanaume yoyote yule. Sio unanisikia? Kama maybe unajua kusoma saikolojia ya mtu unaweza ukanisoma usoni kwangu. Hakuna mwanaume yoyote yule atakaye kuja kunitongoza mimi Michelle na nikawa naye. Hicho alichokifanya Denzel mimi sijajua ni nini amemaanisha, kwa sababu katoka humu ndani akiwa amevaa kama wewe ulivyovaa hivyo. Na alichokuja kuniuliza ni kitu cha kawaida tu ambacho nimemjibu na akaondoka. Basi alivyotoka mimi ndo nikaa nimeingia washroom.
Pole na kazi.
Asante sana. Unasemaje mke wangu?
Haya. Unataka nini Kamila? Na unafanya nini hapa? Yaani mwenzio leo mimi sija kwa mudi ya ugomvi. Niko vizuri tu, so just relax. Niko poa kabisa.
Kamila au kusikia jina la Kamila?
Adrian.
Nimeanza vizuri siku yangu leo. Sasa nisiharibu siku yangu.
Boss, naomba unisamehe sana. Kitendo nilichokifanya hakikuwa cha ubinadamu. Yaani hata sijui nijitetee vipi, lakini naomba unisamehe. Najuta kwa nilichokifanya.
Kosea nini? Kafanya nini mpaka umfanyie hivyo?
Hey.
Now if you excuse me.
Ooh, ooh, yeah. Oh. Inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo, inaniumiza, inaniliza ndani ya maisha ya bongo. Macho yamegubikwa na giza, hata mbele sioni. Walimwengu wamejawa na visa, visilani la kufanya sioni. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke, mbaya zaidi wema wangu umefanya nikonde. Ninayempenda ameufanya moyo wangu usononeke.